Iko Nini. So on Sunday kuna vile CS Muturi alienda up amerelease like a certain statement. Na hii statement yake ilikuwa so confusing that at some point uko nashindwa like ubuda vile nilicheki ana release statement nishindwa like ubuda si ni CS. Kwa sasa ukicheki vile ilikuwa imeripotiwa na Citizen, Citizen ndio kuandika CS Muturi, since I'm also a victim while serving in this government. Niko like CS Muturi, yes, this guy is still the CS. So wacha tucheki kile alibaki amesema, alafu what was basically happening at the same time, ile time na release statement, another abduction was taking place. So wacha tusikize CS Muturi.
I'm fully aware of the doctrine of collective responsibility of cabinet. But since I'm also a victim of the abductions and serving in this government, I've not gotten any answers as to why my son was abducted, held incommunicado, and nobody gave any reasons for that abduction.
So nacheki, so ni CS serving at the Ruto government akikwambia that gava ina abduct wase. So it's actually sad that it's funny. Unajua these are CS, a CS cabinet secretary serving in the Ruto government, and the son was abducted. Like you can't make this up. Hii hata kuwa unaandika script ya Game of Thrones watakwambia azi buda, hii ni story ya jaba jo. But in Kenya this is actually true. So around the same time, of course, pia another headline that came out was ilikuwa nini? Ilikuwa nakumbuka nikiwa na Jerotich Seii alikuwa ameandika our powerful Tanzanian shangazi Maria Sarungi Tsehai was abducted at 15:10 hours. Kumbuka ile statement ya nani ilikuwa hapo around 3 p.m. In front of Chaka Place on Argwings Kodhek, Kilimani by three armed men in a black Noah. These men appear to be police officers. This is yet another cross-border operation sanctioned by this regime at the behest of Suluhu Samia, who's always ready to crush her critics. Then akabaki ame tag two journalist, Sophie Mokoena. Sophie Mokoena ni journalist wa South Africa, alafu Larry Madowo. So unacheki kitu inakatia na hii story ni hata siku za Moi kuna wasi wa UG walikuwa na hepa wanakam Kenya. Unacheki hizo ni siku za Moi. Wasi wa UG walikuwa na hepa wanakam Kenya. Siku za Kenyatta wasi wa UG wamehepa wakakam Kenya. Kumbuka kama huu mother anaitagwa huu poet wa UG. Ni professor nani, wacha jina yake itanikamia. Hope alihepaga, alikuwa na prosecute kule, akahepa akakam Kenya, akafacilitate papers zake, akaenda pameenda Germany nini for asylum. So now Ruto ametuanzishia story za saa hizi no one is safe, and the reason why he's doing that is cause at some point itabidi abaki amefanya sisi wenyewe wa Kenya tukihepa tukue tukitafutwa hivyo. So yeah, it's a very tricky time to live hapa Kenya, because now abductions are just going to be a normal thing. Abductions in this country are going to be a super normal thing, and every time I think about it, I just get scared. Kwa sasa unacheki ma CS wanabonga juu story. But like he come to story ya Tsehai Sarungi. Tsehai Sarungi ni like one of those ladies that personally I really admire. I think hata kama siko wrong, nishaimwandikiaga nikimwambia nataka kumuinterview Iko Nini. Sikuwa nafikiri yuko stationed Kenya. That's one thing that I didn't know, but I've always like been so interested in like her politics. Kuanzia siku za Magufuli, alikuwa like a very big critic wa Magufuli. And yeah, yes, hii nilimwandikia gani 2022, habari yako Maria, naitwa Mwafrika na podcast inaitwa Iko Nini. Unajua ukibonga na TZ lazima ubongeleshe Kiswahili. Ningependa sana kuku interview on the Tanzanian perspective, not only on Kenya elections but also our constitution and judiciary. Podcast inaitwa Iko Nini. Alafu nikamwambia we mostly host artists and comedians, but we've also hosted Winnie Odinga. Hiyo ilikuwa inafaa kumuonyesha at least. I think by that time that was the most high profile political figure. Akasema, hi Mwafrika, mi si mjuaji sana wa Kenya politics, but maybe on TZ perspective and who and ama how we see it. Alafu nikamwambia yes. Alafu nikamtumia ingine, nikamwambia I've seen your continued fight for democracy in TZ and how you sometimes use us as an example. Assuming you're still based in TZ ama.
And also, do you ever travel to Kenya? So nilibaki nimemuuliza hii, alafu I don't know kama alifikiria mimi ni CIA, akabaki amelenga story yangu. So but this is a lady I admire sana. You host like daily spaces. All this time I used to wonder like how does she do it in TZ? Kumbe hii time yote tuko tunampatia sanctuary hapa Kenya. But that's how safe Kenya has always been. It's always been that place where you unaweza nini, like democracy just works and critics survive and what. But now we live in a different era, the William Samoei era. But eventually I released video, and kwa this video she was saying that she's safe. So naweza taka tubaki tumecheck hiyo video, but it's on behalf of all Kenyans, Sehai Sarungi, wacha ni apologize. This is not the Kenyan way. Kenyan, we don't like we give people safe refuge hapa, yani watu wanaweza seek refuge hapa Kenya, na tunapatia even safe passage as they go to other countries. But yes, this Samoei guy pia sisi tuko zile za hey, huyu mtu jo, wacha tusikie kile nani Sarungi alisema after kuwa released.
Asanteni sana, niko salama, Mungu ni mwema, na kesho nitachukua muda niwashukuru vizuri. Naomba niwashukuru watu wa Kenya, watu wa Tanzania and all the international people. Specific shout out to the people who are the Man Nation, because today I have been saved. Thank you.
Unacheki bado alikuwa emotional kabisa, like ile I think ile like ile shock, because don't forget she's been living here since siku za Magufuli, and all this time she's been safe. Then all of a sudden anashtukia she's no longer safe because we have someone who just special. And kama ulivotiaga Ruto jo, buda jo, jichape kofi kidogo, nasema ulidanganywa. Ruto amekuwaga Ruto from day one, haijai kuwa ati Ruto amechange. Saizi ndio all of a sudden mnatuambia oh, Ruto amechange. Ruto hajachange, huyu msee amekuwaga tu vile amekuwa. But sasa tuna live in this very interesting time. So mtu wa UG alikuwa, yani mtu wa UG alikuwa abducted, tukianza na Besigye. Sasa ni mtu wa TZ amekuwa abducted, and of course sisi wa Kenya, sisi kuabductiwa hii ni like every day. Na cheki kama mtu wa CS anaweza abductiwa, sembuse wewe. So ile time unatetea hii gava, and this goes out even to the likes of akina Alai, wale all of a sudden wanatetea hii gava, they need to know mnatetea mnyama wa pori, na huu mnyama wa pori anaweza pounce any moment. Alafu the sad thing about hii story yote ni I think kuna wase wa ODM wale wamekuwa paid wakaambiwa that they need to turn this into a central versus the lake thing, and it's very sad to see. Nachikile wasa wanateta tu Ruto must go cause si Msapere iko in power. Kwenda huko tunasema Ruto must go juu vitu ni mbaya. Abductions ni time gani ulisikia mtu amekuwa abducted Kenya? Like hata watu walikuwa wanahepa kutoka Rwanda wanakuja Kenya. Kusahau pia Kagame anakuwaga mtu wa za ovyo. Kuna hata like a Rwandese who got killed in South Africa, and niko sure huyo Rwandese akihepa to South Africa he passed through Kenya. Kenya has always been a safe haven. Unajua, it's always been that place where unaweza come. Tundu Lissu vile alitandikwa zile risasi zake, alikuwa treated hapa Kenya. So Kenya imekuwa, it's been that country. Like now we are turning it into a country of abductions, a country of disappearances, a country of torture, and a country where for a very long time umekuwa ukisikia elections get rigged in Kenya. Kila mtu anadina, oh no, Kenya kunaga elections, elections are always clean, oh, we don't know who won. Unacheki ujinga tumekuwaga nayo. But sasa unaona akina Oscar Sudi wako na hiyo guts ya kuja kukuambia tutarig elections 2027, hakuna kitu mtadu. Yeah, na Murkomen sema ushaambia hakuna kitu atadu, alafu ya Murkomen nishaambia hakuna kitu atadu, alafu mnatishiwa, oh ni juu umetuweka kwa coffin, oh. Sasa cheki, but this is the country that we live in. But vile nimesema jo, lazima tubaki tume sema like pole kwa Maria Sarungi. This is not the Kenya that we know, and hopefully Kenyans get their head out of their asses and we make sure that in 2027 we know we have one mission, not to change the political system, but to just humble a leader. After we humble this leader, with the next leader we can change the political system. We can't have like 50 goals, we just have one goal. And pole kwa yeye and all abductees, former and future, because future watakuwa iko nene.